Karibu tena katika kipindi cha AfyaSession kutoka hapa Bongoshaz TV. Kwa siku ya leo tungependa kujifunza ama kukumbushana umuhimu wa kula ndizi katika kujitibu tatizo la nguvu za kiume. Ndizi ni kati ya matunda au vyakula vinavyopendwa sana na watu katika jamii ya Kiafrika. Mbali na utamu wake ni kwamba ndizi husaidia kuongeza nguvu za kiume. Vitamini B na bromelain ambazo hupatikana kwenye ndizi huchangia kuongezeka kwa homoni fulani ya kufanya mapenzi kwa wanaume. Pia ulaji wa ndizi zinakupa nguvu zaidi inayomstahimilisha mtu anapofanya mapenzi na kufanya amtosheleze mpenzi wake kimapenzi. Ukweli ni kuwa ndizi huchangia kwa kiasi kikubwa sana kusafisha mishipa ya damu, ambayo mishipa ya damu inapokuwa salama huweza kusafirisha damu katika sehemu zote za mwili mpaka kwenye viungo vya uzazi wa mwanaume. Lakini pia husaidia kupitisha damu na kuupatia moyo nguvu zaidi. Hivyo basi, ndizi hazisaidii tu kuongeza nguvu za kiume, bali huponya kabisa wanaume wasio na nguvu kufanya mapenzi, yani impotent. Makosa 6 ambayo wanaume kufanya kabla ya kufanya mapenzi. Pia ndizi husaidia kupunguza mrundikano wa mawazo ambao huwa ndo tatizo kubwa sana kwa wanaume linalowafanya wasiweze kusimamisha mkuki vizuri. Hivyo basi, kwa njia hii ndizi yaweza kuboresha utamu wa mapenzi kitandani. Anza kula ndizi kwa wingi. Ukila aghalabu moja kwa siku itakufaa sana. Hivyo basi, njia hii ndizi yaweza kuboresha utamu wa mapenzi kitandani. Anza leo kutumia ndizi kwa wingi. Angalau ukiweza kula ndizi moja kwa siku itaweza kukusaidia zaidi. Karibu na asante kwa kufuatilia video hii kutoka mwanzo hadi kufikia tamati ya makala yetu ya leo. Nikukaribishe kwa wakati mwingine kwa kusubscribe na kulike, kucomment, kushare na washikaji. Asante.